Majina naitwa Peter Charles, ni mwenyekiti wa machinga kata ya Buhongwa. Kwa kama alivyoweza kuzungumza DC kwamba tumelipokeaje jambo hili, tumelipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni maelekezo ya serikali, na serikali pia imeweza kuchukua maelekezo kutoka kwa rais wetu, kwa maana kutuelekeza na kutupanga. Japo yako mambo mengi ambayo pia tunakutana nayo, kimsingi tu kwa sababu tuko kwenye eneo la tukio, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuzungumze na sisi machache kama wahusika wenyewe, kama mimi mwenyekiti wa machinga na watu wangu na watu wengine ambao wanakuja kufanya biashara hapa, kwamba yapo mengine ambayo pia tulikubaliana nao, lakini kwa bahati nzuri ametukumbusha mwenyekiti wa upangaji wa machinga, kama yatatekelezwa itakuwa ni sehemu ya msingi sana kwetu, na sisi tutakapokuja tutastawi, kwa sababu tunahitaji na sisi kuja kustawi katika hali ambayo tuliokaa nayo siku zote. Kwa kimsingi tumelipokea na hakuna machinga anayekataa kutoka kwenye eneo ambalo serikali imesema ni hatarishi na halifai. Na ndio maana tuko hapa tunasubiri maelekezo yakamilika, ambayo pia Mheshimiwa DC tulizungumzana na tulikuwa tuko nayo karibu na bega kwa bega, na mwisho wa siku sisi tuko hapa tunasubiri maelekezo yakamilike kama alivyotuahidi kwamba tutakuwa na choo hapa, tutatengenezewa milango huku ya kutokea, kwa maana milango minne. Leo sijapo kwamba mwenyekiti anazungumza miwili
Choo milango mingapi?
au upande
Choo alafu na milango mingapi?
minne, kwa maana ya kutokea huku,
Ya kutoka mingapi, kuingia mingapi?
ya kuingia miwili na kutoka miwili. Kwa hiyo mimi niliamini kabisa kwa milango minne itakuwa ni mazingira rafiki, kwa maana kuna vyombo vya moto vinaingia na sisi watu wafanya biashara tunaingia na kutoka. Sasa hawatakaa tu moja kwa moja, kuna watu wanaingia kufanya shopping humu na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kimsingi ya mambo yakifanyika hapo, naamini hakuna chochote kile, kwa sababu sisi tumekubaliana zoezi hilo kwamba ni eneo ambalo tumepata ni rafiki na pia ni eneo la kudumu ambalo sio sehemu ambayo ni hatarishi. Issue sisi tumefurahia tukupata eneo ambalo ni rafiki. Kikubwa tu nilichokuwa tunaomba na basi nzuri na bosi wetu huko hapa kwamba zile ahadi ambazo mama alizaidi kwa maana kuhakikisha wewe basi zikitekelezeka na zikikamilika, mimi naamini hakuna chochote kinachofanyika. Wote tunakubali na tumepokea kwa mikono miwili. Mimi niishie kusema.
Asante sana. Ahadi tu mheshimiwa, ahadi ambayo tuliwapa hapa ni kwamba tutaweka mazingira wezeshi. Kama hiyo toilet lazima tutaijenga hapa.
Ndio.
Na kwa sasa hivi tumeamua tumetoa toilet ya serikali ambayo ilikuwa inaitumia wafanyakazi kwamba kwa wakati huu waanze na hiyo.
Sawa. Itumike nao kwa kuanzia. Sawa sawa.
Lakini tayari baraza la madiwani limeshapitisha fedha kabisa ya kutosha, na tunapozungumza tayari tumeshatangaza tenda, tutajenga choo kizuri kabisa hapa kwa ajili ya wafanyabiashara wetu hapa ambacho kinaendana na wingi na choo na bafu pia.
Ndio. Choo na bafu eh?
Lakini pia tutaweka miundombinu ya milango ya kuingia na kutoka, na unaona sasa hivi hatujatoboa ni kwa sababu ya usalama.
Ndio.
Tumesema tukishamaliza kuweka vizimba na tukawagawia tayari, tutatoboa sasa ile milango ili waweze kuingiza bidhaa zao. Na tumeamua kufanya milango miwili kwa sababu ili eneo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyoona ni kubwa, limekwenda mpaka kule. Sasa tumesema sasa hivi mahitaji tuna kama watu 1200 kwa waliojiorodhesha. Lakini pia kwa sababu wamachinga ni wengi na Mwanza na wamachinga wengi, tumeona inaweza kawa ni eneo kubwa la kuleta wamachinga wengi zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeweka watu 2000 waendelee kuingia hapa, lakini kadri watakavyokuwa wanaongezeka, eneo ni la kwao ili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuongeza maeneo na tutaongeza mipango.
Kuliboresha zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakuna lililoachwa na mama yangu hapa. Ametushirikisha, ametusaidia kwenye mawazo, tupo tunapishana, anatuita, tunakaa chini, anamaliza, tunafanya kila kitu. Kwa hiyo hizi habari za kutaka uwe mwanaharakati alafu na uwe kwenye kamati, na uzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wa taifa Bwana Matondo alithibitisha mbele ya waziri mkuu, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulitoa heshima kubwa ukampisha yule kiongozi wao ambaye leo ukawa mwanaharakati. Sasa uzuri na Matondo yupo, atatuambia kama anamtuma. Hii ni aibu, haiwezekani mbele ya waziri mkuu mnakiri alafu pembeni unasema hapana. Kwa hiyo tuombe sana ndugu zangu, kama tuna mapungufu sehemu yote tukae kwenye vikao, na ndiyo maana ya kamati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nashukuru sana, eneo ni zuri, halina shaka, waandishi wa habari wenyewe ni mashahidi, hakuna uchakachuaji wala hakuna ujanja ujanja, na tipu hii hapa eneo la kupiga piga hakuna, ni koponi, unaenda kukaa sehemu yako.
Kwa majina naitwa Omari Ngaiza, naibu katibu muungano wa machinga wilaya Nyamagana. Kwenye utaratibu wa kugawa maeneo uko kama ifuatavyo. Mtu anasomwa jina kwenye fomu aliyojaza yeye mwenyewe na eneo alilokuwa anafanyia biashara. Alafu anapomaliza kusomwa jina anakwenda anachagua koponi kwenye gudulira. Anachukua koponi yake yenye namba ambayo iko kwenye kizimba. Alafu anakwenda yeye mwenyewe kuiangalia ile namba. Anapoipata ile namba, anasema namba yangu ni hii hapa, anaandikwa jina kwenye kitabu. Basi mchezo unakuwa umeisha. Kinachofuatia anakwenda kujenga Ofisi yake na anakwenda kufanya biashara maeneo yale. Mimi sina mengi zaidi ya hapo, lakini niwashukuru sana na nikushukuru mkuu wa mkoa kututembelea katika maeneo yetu haya mliotupa, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametushirikisha kadiri awezavyo. Tumefanya kazi kwa kushirikiana. Asante.
Asante sana mwenyekiti.
Kijao sasa ni wiki ya watu kuhamia kwenye maeneo yale ya pale baada ya utaratibu. Lakini ni wasifu kwa sababu maamuzi haya ni shirikishi. Lazima watu wote wajue nia nzuri ya serikali ya awamu ya sita ni kuendelea kuyaangalia makundi mbalimbali kimkakati, na kama kuna jambo linataka kurekebishwa ni kwa manufaa ya kundi husika na manufaa ya nchi na manufaa ya mkoa, wilaya na maeneo yote kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona nia nzuri ya katika kupangana, ni rahisi kujuana kwamba eneo hili, hata biashara, katika mafanikio makubwa ya biashara duniani ni aina ya biashara kukaa eneo moja, kwa sababu wanunuzi wana tabia moja, wanachoka wanapoambiwa bidhaa fulani unaweza ukaitafuta maeneo 10 ndani ya muda mfupi, ukitaka hiki hapa. Lakini hili eneo litaruhusu mtu yoyote anayetoka kule, mwenye shughuli yote kubwa, iwe ni sherehe kubwa, jambo lolote lile, watajua mimi naingia hapa nimalize biashara yangu mara moja kwenye eneo lolote. Ndio faida moja kubwa. Lakini faida nyingine kwa sisi tuliokuwa huku tunaofanya biashara zinazolingana, tuna mikopo tunapewa kutokana na makundi yetu, kuwezeshwa wajasiriamali. Sasa wewe unasema ni mjasiriamali, unataka upate mtaji, uko wapi? Unauza nini? Unafanya nini? Kwa hiyo walioko hapa, kama ni akina mama, kama ni vijana, wanakizi vigezo. Lakini hata kama ni makundi mengine, kuna aina nyingine ya uwezeshaji ambayo pia itagusa yale makundi. Ni rahisi tena kujuana kwa pamoja. Bana, sisi tuko watano, tuko hapa, wewe fremu yako, mimi yangu, huyu huyu, ile ile, tunaomba mkurugenzi utupatie fedha. Ni nyepesi, na hiyo fedha hata kuitoa, kuisimamia ni nyepesi, kwa sababu wanufaika wako hapa, tunawaona kila siku na wana uongozi wao wa soko pamoja. Kwa hiyo hii ni nia njema. Kwa hiyo nipokee pia mapendekezo yenu kwamba kuna utata kadogo kanapita pita, lakini nashukuru sauti ya Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tuendelee kushikamana kwa pamoja ili zoezi liweze kwenda kwenye hatua nyingine nzuri. Mimi kubwa.